Kianga, Kianga, hivi mwanangu, harii mpaka lini? Sitaongea naye jamani, harii mpaka lini? Labda mimi nikwambie kitu mwanangu, unachotakiwa kukifahamu mwanangu, maumivu yako ni ya kwangu, na najua ni jinsi gani unaumia kwa mateso anayopitia dada yako, lakini hata mimi naumia pia. Lakini leo toka uamke umekuwa mtu ambaye huna furaha, huna amani, umekuwa mtu ambaye wa tofauti sana na sivyo nilivyokuzoea katika maisha mwanangu. Hatutakiwi kupambana kwa nguvu, tutulie, kila kitu kitakaa sawa. Eh? Na kijana hapa mwanangu, wewe ni nini? Unajua kabisa hawa watu wenyewe tunapambana nao, unawajua vilivyo. Ifikie mahali basi kubaliana na mimi, tutumie tu busara, kila kitu kitaisha mwanangu. Lakini umekuwa huna furaha leo, unajinamia tu, umekuwa mtu ambaye tofauti na ulivyokuzoea. Hivi ni lini huko na jingine? Kwa mimi naongea tusumbue, si ndio? Naongea kwa yana maana babangu. Mimi naongea na yeye, yeye anainuka anaondoka. We Kianga.
Unajua Kisoda, zamani nilikuwa naogopa kuwapoteza watu, kwa sasa naogopa kupoteza muda wangu kwa watu wasiokuwa sahihi kwangu, kwa sababu nakwambia hivi, maisha tuliokuwa nayo ni magumu sana. We mwenzangu huna lolote, yani upo upo, uende kushoto uende kulia, yani unanichosha kabisa.
Yaani blaza, mimi kajua hapa unaniita jambo la maana. Nakaa kabisa chini na kusikiliza. Wewe mimi kuniambia maneno kama hayo ndugu yako. Tunaishi kwa kujifurahisha nafsi zetu. Maana hata wale tulipeana ahadi ya kutupa furaha, siku ya mwisho walisana wakaondoka.
Wakaondoka wapi wewe? Unaita Kiswahili chako cha kubabaisha babaisha hapa. Umenikimbia kule, alafu hapo unajifanya ni mshauri. Tuachane nayo. Unajua katika kitongoji chetu kuna binti nimetokea kumwelewa. Sasa sijajua atatokea kunipenda au atanikataa. Maana pisikali huyo ukimwona.
Sasa naye blaza, yani kwa mambo ya mademu wewe nao. Usitumie nguvu kubwa kuonesha kama yeye ni mwema, acha maisha yazipitishe yenyewe. Si unajua tena maisha ndio kila kitu.
Acha Mungu. Maisha kitu gani wewe? Yaani umekuwa mvurugaji wa maneno. Kila nitakaloongea wewe unaenda kushoto, uende kulia, uende mbele, urudi nyuma. Yaani wewe Kisoda cha Mungu. Ndio maana hata mama yako alipokuzaa kabisa akakuita jina Kisoda. Wewe tangu lini kwa sikia mtu anaitwa jina Kisoda? Alijua kabisa utakuja kwa mvurugaji wa maneno. Unazingua bwana. Yaani kabisa mshahara wangu unaniboa.
Lakini blaza, kumbuka hilo jina la Rumela kule nyumbani tunatengenezaga pombe ile nzuri.
Natengenezaga pombe, hizo pombe natengeneza babako.
Ndugu wengine bwana, anakuwa na tatizo, sijui anakuaje akili yake.
The sleep my bedroom. Why? Yaani namaanisha kwa nini hujalala ndani umekuja kukaa huku nje? Eh? Au wewe kipindi sijakuwa ulikuwa unazibua vyemba eh? Ndio zile harufu zimekufanya akili yako wewe imechanganyikiwa, si ndio? Hivi wewe ni kitu gani ambacho kimekufanya usilale ndani umekuja kukaa huku nje? Sinaongea na wewe bundi nje.
Hivi mume wangu na matatizo gani wewe? Yaani nimetoka ndani kuja kutafuta amani nje. Lakini mpaka umenifuata nilipo. Hivi una mume gani ambaye una mapenzi na mke wako? Yaani wenzako usiku huu wapo vitandani wanatafuta watoto, lakini mimi na wewe ni hamna kabisa, sifuri. Yaani mpaka najiuliza kwa nini niliolewa na wewe. Wakati nakuona mara ya kwanza ulikuwa na sura ya kimahaba, lakini roho yako ni ya kichaa kabisa. Unamzidi hata yule shetani wa mapembe mawili.
Aha. Hivi hayo maneno wewe unapata wapi ujasiri kuongea maneno kama hayo? Huo ujasiri wewe ambao unafanya maneno hayo unayalopoka tu unaupata wapi? Eh?
Ujasiri umeusababisha wewe. Nikwambia hapa nilipo na mzigo mzito, natamani kichwa changu nikikate kabisa nikitupie chini.
Eh. Haya tupa basi. Alafu wewe inaonekana hili neno Maya, ili jina lako ni shortcut. Wewe ulikuwa unaitwa Mayai wewe.
Hayo mayai kataka bibi yako mpaka nikatoa mayai.
Wewe.
Nisikilize Kivuma. Nimeolewa na wewe, si kuja kunyanyasa vile unavyonitaka wewe. Na wazazi wangu wameniwezesha kwako wakikuheshimu kabisa. Lakini umekuwa mtu tofauti kabisa. Yaani kwa sasa hivi nilipofikia, ninakuchukia, ninakuchukia mara mbili yake. Sijui unanielewa? Na usipojiangalia mimi nitaondoka. Kwa sababu kila siku ni maneno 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 maneno, hata kunizalisha hamna. Sijui hata umo kwenye korodani yako hamna mayai.
Sasa hayo unavyosema sijui nini haina mayai hiyo ulioitaja wewe hapo, sasa mimi leo ndo nayapasua. Umeshanielewa vizuri? Alafu huo ujinga mimi siupendi, sipendi ujinga ukiwa unaongea huo ujinga mbele yangu wewe. Nitakupiga mbao, nitakupiga mkofi ili hicho kichwa chako kianguke chini vizuri wewe. Sasa sikiliza. Chagua option hizi mbili. Kwenda kulala chooni au uingie ndani ukalale bila kupiga kibao chochote kwenye mwili wako. Naomba uchague vitu hivyo viwili. Unaenda chooni, unaingia ndani.
Yaani ushinde kutoa watoto na nibaka kale chooni.
Nenda ndani, pumbavu.
Kalale mwenyewe.
Wewe mtoto wewe. Yaani wewe una bahati, ningekuletea shoka uende chooni kule ukapiga stori na mende. Ndio ungefurahi sasa. Na ana bahati wewe ule pesa zangu leo zimelala, ningekupasua wewe. Pumbavu kabisa. Sasa kwa taarifa yako kikiti na kiacha hapa nje na ole wako kiibiwe. Kesho unanijibu kesi. Pumbavu wewe.
Na mlango umeacha wazi. Sasa nataka vitu vyote vibiwe, mwisho wa siku anze kunirunda mimi, si ndio? Na utanitambua, yaani ole wako kibiwa hata kimoja. Na hicho kitu kichoko hivi nakuomba kilete.
Wewe, haya sawa sawa. Wewe unajifanya mbabe wewe. Wewe unajifanya mbabe. Haina shida. Ila ukae ukijua kwamba hayo unafanya utakuja siku nikukande.
Kwanza leo nikeme mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wote wakeme.
Wakeme, wakeme weze, wakeme weze, wakeme weze.
Safi sana, safi sana, safi sana, safi sana.
Wakeme weze ano wote wakeme.
Tuwalole. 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 Tuwalole.
Nogera. Nogera. Nogerwa. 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 Wakemano munze, tuangalie maendeleo yetu. Maendeleo yamekuwa sio mazuri bado, hatujakula nyama siku nyingi, hatujamwaga damu kwenye mkoba wetu.
Ni kweli mkuu, ila wewe ndo unafuga huu ugonjwa, kwa sababu kweli mkoba wetu mpaka sasa hivi na chama chetu jinsi kinavyokwenda hata havieleweki. Kama huyu Zinduna huyu ndio hata haeleweki kabisa.
Hatujakuja kuongelea habari ya Zinduna hapa. Tulichokuja kuongelea ni habari ya chama, tujue kwamba kinaendeleaje na maendeleo yako vipi, ila sio habari ya Zinduna.
Sasa huyu hivi, wewe kwa nini unapenda kukaa karibu na wale watu? Na yeye anategemea ndio nyama tunataka kuila hapa, tumwage damu kwa sababu ya ile. Kwa nini unapenda kukaa karibu karibu?
Sasa mkuu, nikisema mimi nisongozane naye itakuwa rahisi sana sisi kugundulika na itakuwa sana rahisi kugundua chama chetu. Kwa hiyo unafanya hivi ili kutumia udhaifu wake kuficha maovu yetu.
Kakula mwana kakula, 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 kakula mwana kakula. Hino ndo atakuwa mrisini wangu, ndo atakuwa mrisini wangu. Kwani hii mikoba. Kakula mwana kakula, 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 kakula mwana kakula,
Kakula mwana kakula mwana. Alafu wewe kibonge uliopewa mwili ukakosa akili. Nikiongeaga na mkuu sitaki unyanyue hata kinywa chako.
Kwani ulikuwa unaongea ni sahihi? Sasa basi, hata siku moja huwezi kunipandishia kibesi.
Aha. Ili nilokupa ni kama onyo. Na kama utaendelea tena hiyo tabia yako, utajua cha kufanya. Shobo.
Oh, kitendawili, ah, kitendawili. Oh, maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisili, uchawi hatalia. Kitendawili, oh, kitendawili, ah, kitendawili, oh, kitendawili.